Aya, sawa.
Yaani msianze kushtuka shtuka. Siku ambayo ukifa ushawahi kufikiria utaacha mjadala gani huko nyuma? Yaani ndugu zako, marafiki watafanyaje?
Ah, sitaki kujua.
Wote na madeni.
Watakuja fasta kwenye msiba au watakuwa wanapigiana simu, wataunda magrupu ya kuchangia, watafanya nini?
Ah, bwana Exaudi umeyakuza. Ah,
Eh?
Sitaki kujua.
unatupeleka mbali. Ai.
Ni bora nitulie, bora nikae kimya tu, sitaki kujua.
Eh? Hiyo ni lazima kuijua, lakini ni muhimu kuijua.
Ah, ah.
Sasa unaijua muhimu kwa sababu gani?
Ni muhimu kuijua ili
Itasaidia nini?
Yaani muhimu ujue nini?
ujue kwamba jinsi ya kuishi na hao watu sasa hivi.
Alafu mimi nitakuwa ili wafanyaje na nakuwa nimekufa.
Jinsi ya kuishi nao sasa hivi ukiwa hai.
Ukifa historia yako imeisha hiyo, umeondoka yani.
Lazima ujue umeacha nini.
No matter what.
Vitakavyokuwa vimebaki ndio hivyo hivyo.
Kiroho kule utaona. Sasa ukitaka hiyo ndo nitakupeleka kwenye astral projection.
Kule sasa kwenye kufa na kurudi.
Kwenye astral projection.
Huko sitaki.
Kwenda kuiona siku yako ya kifo.
Huko sitaki.
Ambao we makopo haya unayaona.
Eh? Bwana, sasa kwenye hiyo ambayo nimelizungumza bwana, mwanaume mmoja ambaye ni raia wa Ubelgiji hivi karibuni yeye alifeki kifo.
Ndio?
Akadanganya kwamba amekufa ili aone ndugu zake nani anamjali. Bwana, akadanganya kwamba bwana mimi nimekufa. Yaani sio kwamba alidanganya siku moja, yaani alidanganya process nzima ya kuanzia amekufa, kuanzia siku za maombolezo, kuanzia mpaka siku ya kuzika, kuchimba kaburi, nini, hafla pale ya kumwaga, mpaka pale.
Kwa hiyo na budget, walitumia na budget.
Kwa hiyo akawa anapima kuanzia siku nikifa hadi siku ambayo nazikwa, nini kitatokea hapa katikati.
Akapanga.
Akapanga kabisa kwamba jamani, alifeki, alidanganya, alijificha tu.
Alikuwa amekufa kabisa. Hajafa. Amefeki kifo.
Kwa akapanga marafiki zake kwamba nyie mtaendesha msiba, kwa hiyo niangalie na ndugu zangu wengine watapokeaje hiyo mpaka siku ya kunizika kanisani waje nini nione, yani vile vilio na nini.
Hawakuaga.
Siku ya mwisho ndo alijitokeza, ile siku ya mazishi ile ya kumwaga ile. Watu wameenda kujikusanya kusubiria mwili wa marehemu uje, namuona yeye ndo anakuja. Na bwana, mimi nilipima nione mapokezi yenu kama mimi nikifa itakuwaje. Lakini kingine lengo langu ni wakutanisha, hamkutani ndugu zangu. Ndugu zangu mnapoteana hapa duniani, hamsalimiani, hamkutani mkazungumza.
Hatuwasiliani.
Sasa akifa kweli siku hiyo ndo hawaendi.
Kwa hiyo nimeona bana niwakutanishe kwa staili hiyo ili mjifunze kwamba mnastahili kukutana hivi kila wakati. Umeiona hiyo?
Sasa somehow ana sense lakini sio kwenye kifo.
Yaani haya sasa yupo mtu aliyekuwa anakupenda sana kashtuka, kapata pressure kafa.
It's somehow ana sense.
Ametumia njia, anawezekana kwenye hiyo sasa, kwenye
Anakupenda sana mwasiliani.
Yaani wewe unasikiliza Mansuri.
process kama hiyo.
Yaani wewe umejaribu.
Au ndo nakupenda lakini kwa mbali.
Kumbe kuna mwenzako ulikuwa hujui namna ambavyo alikuwa amekushiba, mmeshibana. Baada ya kupokea zile taarifa kazipokea kwa mshtuko pa.
Sasa huyu jamaa ambaye anaitwa David Batten mwenye miaka 45, yeye aliamua, yeye watu ambao aliwapa ukweli kwamba na fake kifo ni mke na watoto. Aliwajulisha kwamba jamani, nyie mnajua ndo muhimu hapa, nadanganya, na nyie mtaratibu huu msiba, muone ndugu zangu watakuwaje. Kwa hiyo mke na watoto walikuwa wanajua kwamba huyu bwana hajafa, lakini sisi tuna process zote bwana, rambirambi ni huku bwana, tukutane kikao cha kwanza tujadili jinsi ya kuleta mwili, mchango ni hivi, yupo sehemu fulani. Yote walikuwa mke na watoto wanafahamu ukweli. Kwa hiyo siku ya mwisho anasubiria mwili, anamuona anaingia na helikopta, anatua pale, anashuka, na bwana, nilikuwa napima nione, lakini anawaambia ukweli kwamba nyie mlikuwa hamkutani mara kwa mara, nimeamua nitumie njia hii. Na jamaa anasema kuanzia hapo mpaka sasa ndugu zake ni kumpigia simu kumsalimia, bana salama, kwa hiyo bana vipi tukapate vitu kidogo jioni.
Sema hilo nimeipenda. Nimependa hiyo sense.
Amewaleta pamoja.
Ndio maana nasema it's somehow ana sense kwa sababu kwenye maisha yetu sasa hivi yanavyotupeleka mbio, hatupigiani simu sana kujuliana hali. Kwa mfano mimi kuna watu wakinisikia tu hapa imeisha. Na ndugu zangu, ndugu zangu.
Wanajua uko salama. Mimi sasa
Na mimi naamini wako salama.
mimi nakumbuka ndio ukweli.
And this is, hiyo ndio ukweli.
Zamani nilikuwa nikikaa siku tatu bila kumpigia baba yangu, alikuwa ananipigia simu, ananilaumu sana. Siku tatu au siku mbili ananipigia simu, bana mbona unipigii, mimi ndo nakupigia, tusalimiane bana, maisha wengine tunauma na nini na nini hivyo.
Kwa nini siku tatu tu au mbili?
Lakini nilipoanza kuonekana kwenye TV nikasense kwamba ndani ya wiki moja hanitafuti, simtafuti, na nikimtafuta ndani ya wiki moja halalamiki, tunaendeleza tulipoishia.
Hiyo hali imepungua. Tulipoishia.
Baadaye nikakaa, akaenda ndugu yangu mmoja nyumbani akalaumiwa kwamba hamsalimii sana mzee kwa simu, lakini akamwambia Exaudi anakupigia. Akamwambia Exaudi, sina shida naye, namuona kwenye TV jioni. Kwa hiyo tayari ile imemteka kwamba akishaniona hivi anaona kumbe ni mzima, yuko fresh.
Yuko fresh, anaendelea.
Kwa hiyo anasubiria wiki anione tena baadaye ajue yuko salama.
Ni tabia ambazo tumeamua kuzidevelop, tunazo. Ukuaji wa teknolojia pia. Mimi nikishaona ndugu yangu yoyote, nikishamwona status tu inatosha.
Inatosha.
Inatosha, naamini yuko salama. Lakini in real sense we are going through a lot.
Kuna mtu kwenye mitandao yupo salama, lakini kiuhalisia yupo salama.
Tunapitia vitu vingi sana. Kwenye mitandao tunaamua kuonyesha kile ambacho tunatamani kuonyesha kisa.
Yaani kwenye mitandao tuonyeshe kitu ambacho ni kibaya, lakini siwezi kuonyesha.
Kuna siku mimi sina mia ya chai hata, ila siwezi kuonyesha kwenye mtandao kwamba sina hela ya kula. Sawa.
Kuna mtu namjua, yeye anatoka nyumbani na makoti yake matano na suruali nne, anaenda airport. Anachukua ndege moja, anapanda, anapiga picha, anashuka, anapiga nyingine, anapanda, anapiga nyingine, makoti matano na mavazi tofauti.
Afa unamjua?
Alafu anarudi nazo nyumbani. Kwa hiyo anakaa tu wiki moja, anapost on the way to Dubai. Nyie huko mnateseka, anasema nimerudi.
Huyo mgonjwa.
Baada ya wiki moja anasema nimerudi, anaposti nyingine.
Si ndio watu wanapenda. Ndio watu wanapenda
Sasa wewe kwa sababu humjui, unajua jamaa anasafiri sana.
Kwa sababu hujui unapata pressure.
Kumbe asafiri popote, ana makoti yake sita na mpiga picha yake mzuri.
Sasa jamaa
Kwa hiyo mitandao isikudanganye. Kuna mtu yupo Tandale mwezi wa 6 akiwa anakuambia yuko Dubai. Kwenye simu yupo Dubai, kwenye simu yupo Dubai.
Dubinga.
Kumbe ni picha.
Mi na marafiki zangu mimi wana kazi ya kupiga picha kwenye mahoteli. Marafiki zangu wa kike wanaenda kupiga
Akienda siku moja anapiga picha 50. Kwa hiyo siku 50 za mbele ana picha za kuposti.
photoshoot. Lakini ukitaka kujua hawa hawaagizaji chochote mezani.
Wanapiga tu.
Ni kukaa tu pale kwenye kibaskeli.
Hata akiagiza ni ya kwamba leta leta,
Panaitwaje kule?
wanakaa tenge.
Wakaa hivi.
afu anaondoka.
Afu
Anaposti baadaye.
mpasuo paka hapa, afu anakaa, ha?
Ule ni ugonjwa, eh?
Anaonesha jambo. Hamna, ni biashara.
Ni psychological problem. Ni shida ya kisaikolojia, lakini
Sisi tunaita ndele. Ni in how you unajiposition kwenye social media.
ubaya wake sasa si baadaye sasa social media ikizima, ukiwa wewe sasa ndo wewe imekukuta hivi sasa.
Ukijiposition kuna ukweli utatokea. Sasa ukiwa wewe ndo na rafiki yangu mimi ananiomba 10,000 za mafuta ya gari. Lakini kanunua gari. Akipiga picha ile gari utasema ana mafuta.
Kumbe hana.
Kwa mafuta asubiri nimpe.
Wewe huna gari lakini una hela ya kumpa mafuta.
Haya na
Gari yangu mimi iko hapo ni mbovu lakini haina shida. Gari yangu hiyo hiyo lakini ni mbovu.
Mbovu hiyo hiyo.
Lakini hiyo hiyo inajiendesha.
Lakini yeye sasa akipiga picha anasema yes.
Yeye kupiga picha za yes gari yake.
Sasa hii mafuta atakuwa nayo, ila yeye hana.
Lakini mafuta hana. Kwa rafiki yetu mwingine anaitwa nani?
Ni ugonjwa huu.
Yule Amosi. Amosi. Nimesemaje mimi? Basi afu hizi story watangazaji iko hivi. Watu wakishasikia kuna rafiki yangu wanashtuka moyo. Mwenyewe marafiki watangazaji.
Sasa kumtaja hapa tena.
nachoka.
Wala fulani.
Wala.